Interview yako kwanza, ukijijua unagombana na mimi, gombana na mimi personally, achana na majina ya bwana yangu, mwanangu, tena na mama yangu. Tena unajiamini binti, unaniweza uta lisa lisa wewe, mama yangu mimi anakuzaa huko anavuta sigara baby, huko anacheza mdako. Okay, yani mama yangu ni mama yako vibaya mno. Yaani ulikuwa unataka kumuongelea ungeita tu mama. Stop talking lisa. Mimi naweza nikamtukana mama yangu nikagombana naye, ni mama yangu, wewe si mama yako. Mimi nimeongelea kwenye mapenzi ya kukupenda, sija kukataa, sija kuongelea vibaya wewe binti wewe. Na kweli unahitaji msaada kwa sababu gani? Baby wewe hujui kama nini? Kama kutishia kujiua ni kosa la jinai. Na mimi sipendi hayo mambo. Mimi sipendi, yani kwa sababu najua depression is real. Wewe binti unahitaji msaada na unauhitaji mno, na kama hichi tu kilichotokea, unaongelewa vizuri unaenda unakasirika. Wewe unahitaji msaada, tena unahitaji na maombi. Mwamposa ajitolee kukuombea. Wallahi radhimu. Yaani unahitaji kabisa na msaada wa maombi. Ajitolee hata Mwamposa akuombee wewe. He? Eti tafuta sampampa. Wewe mimi na sampampa na unajua. Na sampampa na papapa na niko shata shata. Yaani niko vele vele wele wele. Yaani nakuzidi kila kitu paka akili, lakini sijapenda kumshirikisha mwanangu. Sijamuongelea mimi mwanao pale. Mimi nalijua jina la mwanao, hujasikia Ariana pale mama. Kwa sababu kutoa wewe ni mtoto wako, mimi baba mtoto wa mwanao ni mshikaji wangu na mheshimu sana Boshi. Yaani mimi sijawahi kuingiliaga vitu vya personal. Au wewe kipindi mimi nagombana na baba mtoto wangu kama ulivyoenda kujifanya wewe ndo mtu wa karibu sana. Ushawahi kusikia na kulaumu? Au ni maisha yako? Ushawahi kusikia nakwambia sijui nini? Ila bwana ni kweli wewe unahitaji msaada baby, kwa sababu kila ukitoka madereva Uber wanapiga simu hatari. Oh, nimemuingiza amba katoka huko akakimbia hajalipa nauli. Baby, wewe si ukichaa msanii mtu mzima unachukua gari la watu unaenda kuliacha funa. Mashoga zako waje wapigiwe asubuhi. Eti fulani kachukua Uber kaniacha nje. Wewe hujui kama hizo ni biashara za watu. Afu watu wanaamini mimi ni marafiki wa karibu. Kwa mtu anakuja baadaye anakupigia, nimemleta fulani sehemu fulani hajalipa hela yangu usafiri. Nimeshakaa hapa lisali moja kanikimbia. Wewe unajua nimeshakulipia vimeo vingapi? Unasema paka uniombe nauli uniombe kodi. Wewe mtoto wewe. Afu na nitaposti miamala wewe ya kukusaidia. Nishakupa sana hela ya kula wewe mtoto, acha ujinga. Sana. Na hiyo roho nzuri sio yako, yangu sasa. Wewe ukikataa kama nitaonekana maskini au mimi nitaonekana na shobo au nitaonekana nini? Baby mimi napiga wema na chimba ila sijapenda. Usinitajie mwanangu tena. Baby. Si umeumuka mashavu. Si umesema mimi nini? Umesemaje? Wewe uko sawa, miguu yangu yenyewe tu iko sawa. Baby sio miguu tu, kichwa hichi hakiko sawa. Kama mimi nilikwambia jiite Amber Lulu kutoka Lulu Eugene. Maybe utajiita kichaa, utajiita mzimu, utajiita una pepo na utatolewa. I'm meaning it and I'm fucking serious. And I'm just waking up with your stupid interview, someone you are being asked and you don't even know what you are replying, my dear. My dear, you are drunk in the middle of morning. Eh? Nani anywi pombe? Au kipi unachokitumia wewe unakuwa ni wa kwanza kwamba hajatumia malegend wa nchi. Kwamba wewe umevurugwa. Wewe kitu kidogo tu uje huku unataka kutia huruma. Nataka kufa. Si bora nife. Mtu anataka kufa anakuja kusema babu wewe chukua sumu ya panya jaribu afu lala ndani. Kaa tujasikia harufu mbalimbali nje. Msitutishe tishe. Na mtu unapofanyiwa interview unaulizwa swali na sijakuongelea vibaya. Ila ukitaka kuongelea vibaya baby ni dakika o o o 0 minutes. Wewe unataka kuongelea vibaya? Mimi sio kuongea vibaya. Nakujua binti, nakupenda alafu. Yaani nina chachu ya maisha kwenye tasnia yako. Kubali kataa. Yaani wewe kubali kataa hilo hata unye boga. Na habari za nini? Mnagombana na mimi, wewe na mwenzo mwenye sampampa. Ogomba nini na mimi? Mabwana zangu ni mimi. Lea King'asti, wewe la Lulu tuongee ukweli. Wewe hata King'asti anakutaka, King'asti gani anakutaka? Umejiona, una kioo? Baby unatisha, gorilla is not gorilling. The big mama not big mama. Yani you are just there somebody who losing concentration and you don't know what future meaning in our life. And that's you. I swear. I swear. Yaani mimi nikitulia tu hivi kidogo, watu mnaongelea vizuri, mnasifiwa. Tena nikwambia kweli, maisha yanakuvuruga kiasi kwamba I'm giving you two options. Kama huna mganga, mtafute Mungu eh. Sali.
Maana kuna muda mambo tuliyofanya kwenye hii dunia bila kutubu, kujifanya wewe unaamua tu maisha ni ya kwako mikononi mwako, unachagua mwenyewe maisha yako. Baby, tuliumbwa na Mungu, hizo pesa tunazotafuta zenyewe zimeumbwa na Mungu, alafu sisi watu wenyewe tumeumbwa na Mungu, vyote ni vyake. Ongea na Mungu wako vizuri binti, utagombana na kila mtu. Kila mtu anayekupenda utamwona mbaya. Alafu mimi sijakazika kwa mama wangu, umelopoka lopoka, mimi sinajua ni mlopokaji. Usinitajie mama yangu tena, usimshirikishe mwanangu tena. Amber, tukianza kuongea mwanangu shule anaosoma tu mimi na wewe hatuwezi kulipa. Hujui nafanyaje fanyaje sasa mpaka mwanzo mimi nalipa peke yangu. Yaani tukiwa tu mimi na wewe hatuwezi kulipa. Ila mimi mwanzo napambana mwanangu anasoma. Umeelewa? Kwa hiyo yani tugombane sisi. Mimi na wewe. Mimi niulizo kuhusu wewe. Siwezi kwenda pale tunaanza ngenge ngenge. Kwanza ulivyopotea baby. Hata kukuongelea si umesikika my love. Hata utoe hata kanyimbo tena maana umedata. Unajua some people wamedata hawajioni wamedata. Aya, nilikuwa nakutafutia therapist, naomba nikutherapue mwenyewe baby na kutherapua. Listen, you need to stop whatever you're doing. You need to focus on your future. You need kumwangalia huyo Ariana sasa kama unampenda kwa jicho la tatu, unaoyafanya kesho akiwa mkubwa hata kutia bakora. Ndio hicho nilichokuwa nakwambia sasa. Maana baby unaoyafanya yule ndo na miaka 15, bakora zako wewe za muanzi, anakuchapa yule binti. Anakupiga watoto nyao, anakuchapa na atakunyosha na atakuelekeza, mama hapo unazingua. So kabla sali, kabla hujasaliwa, huu muda unao, unaweza kubadilika, unaweza kuwa chochote. Mungu yupo. Yaani toa yote, kuna mzungu, kuna madaktari, kuna nini, Mungu yupo. Huyo therapist ni binadamu alisomea, lakini Mungu, we muombe Mungu wewe. Kama ushafika stage hadi watu wanaokupenda unaona wabaya, bebe wewe unahitaji Mungu, si wengine wote ni washamba. Eh? Wewe unanielewa vizuri? Mimi sasa ngombe ukweli ndugu yangu. Sijawahi kukuongelea hapa leo, ndo umenitukana, naona umenitukana, hata wewe umenitukana Lulu jamani. Sasa kwa nini umenitukana? Maisha yako yenyewe tu sitoshe. Bonge la middle finger. Your life is very middle finger, my friend. And you come straight to talk shit about me. Excuse me. And confidence ya kuingia tu live ukaonekana sura yako ilivyo, huna. Unatoa sauti kama Bobrisky. Wewe una ndevu kwani? Wewe una ndevu, si uingie live. Unaogopa nini kuongea na washabiki zako? Wewe si msanii. Mbona unaweka sauti voice note? Instagram unaweka voice note. Come with your face, baby girl. Show us who you are. Eti wewe unagoma na mimi unatafuta kama team gang gang eti ushaambiwa tafuta sasampa. Sasa mimi sinaitafuta. Kwani mimi nishakwambia napewa? Sasa mimi si ninayo. Sasa mimi si kiboko. Yaani mimi nina sasampa for 3. I can feed you, your baby and my boyfriend and the other child I have from my home too. But don't you know that is blessing? Being alpha female, being the rich girl. Baby, watu kwenda saluni tu mpaka abanduliwe. Imagine I can look good and still you say I don't have papampa. Check your page and my. Do you think I don't have pampampa? Naomba niwaambie kitu. Nimevimba mashavu baby girl au mimi baby girl kavimba mashavu sana. Puliza moto baby. Kuna kunenepa. Maana.